Wetu ndo anayetuponya.
Amina.
Kwa hiyo naamini hivyo, baadaye nakuta nimeshatoka kwenye ile changamoto. Lakini kwa siku hizi, wiki hiyo ambayo sikuja, nilikamatwa haswa na huwa silali. Nilikuwa kazini, mimi ni mwalimu, wakati nafundisha nikaanza kusikia hali imekuwa tete sana. Yaani nasikia kama mtu anachanganyikiwa changanyikiwa kwenye akili na sijielewi elewi vizuri. Lakini pamoja na hayo nilijitahidi nikafundisha mpaka kipindi kikaisha. Wakati nafundisha nasikia tu kuomba wakati naandika ubaoni. Kwa hiyo nikawa naomba naomba, baadaye nikasikia nafuu. Lakini nilikuwa na kipindi darasa jingine, kwa hiyo nikatoka nikaingia ofisini, lakini kitu kikaniambia tu kaa tena uombe, yaani kwa kusimama kwa dakika kadhaa. Kwa hiyo nikaomba nikaomba, ile hali ikatoweka. Nikaenda darasani nikafundisha nikamaliza. Sasa wiki iliyopita tena nikiwa niko kazini, tulikuwa na kipindi cha mitihani, yaani tunakuwaga busy sana kwa haya madarasa ya mitihani. Kwa hiyo nikaanza kusikia hali inabadilika. Nikaomba nikaomba, lakini roho nyingine naambia nenda kacheki tu, kwa sababu ni miaka kama 20 na kitu sijawahi kuugua malaria. Kwa hiyo nikasikia ile roho inakuja ndani, kapime malaria. Kwa hiyo nikachomoka pale ofisini mara moja, nikawaaga tu wale ambao tuko naye, nikacheki malaria.
Amen.
Wakaniambia una mdudu mmoja. Roho yangu haikuamini. Wakapima sukari, wakapima na pressure. Wakaniambia yule aliyenipima nikamwambia vipi sukari, akasema iko safi tu. Lakini kwa jinsi ninavyomwona uso wake ana kitu, ila anaogopa kuniambia. Ila mimi ni shujaa tu, siogopi. Nikaingia kwa daktari akanipima pressure, akasema iko sawa. Ila akaniambia mama, una hatari. Ushawahi kushikwa sukari? Nikamwambia sijawahi kushikwa sukari. Ulishawahi unasikia hali ya kiu sana? Nikamwambia sisikii. Yaani dalili zote alizoniuliza nikamwambia sina, sijawahi kusikia.
Amen.
Akasema sasa tunakuomba uje siku 3 mfululizo, uje uwe unapima sukari yako, maana tunaona unaingia kuna hali ngumu inakuja mbele yako. Nikamwambia yani mimi namuonyesha tu shujaa, hamna shida, hamna shida, nitakuja, hamna tatizo. Lakini najua nyumbani pia kuna vipimo vya sukari, maana tuna wazee pale.
Sawa.
Basi mimi naondoka na imani, nasema kwamba mimi sina sukari na wala siumwi.
Amen.
Nikarudi ofisini, nikaendelea tu na kazi kama kawaida. Lakini roho nyingine ikaniambia hebu kacheki tena hilo malaria. Yaani malaria ndio inakuja kwenye akili. Kwa hiyo nikawa narudi nyumbani nikasema ngoja nikapumzike, lakini nikaona ka dispensary kamoja hapo Kinyamwezi, nikasema ngoja nicheki tena. Wakati nimeenda pale wakaniambia cheki na mkojo, usicheki tu malaria. Nikamwambia sawa, cheki vyote. Sasa wakati nimeingia kwa daktari akaniambia kweli una malaria, ila yeye hakuniambia mdudu mmoja, maana kitendo cha kuambia mdudu mmoja roho haikukaa sawa. Akasema una malaria halafu tena una UTI. Nikasema mimi UTI sina moyoni mwangu sasa. Nikasema roho ya UTI na ikataa. Nikamwambia nipe dawa za malaria tu hapo, hiyo UTI siku nyingine. Akasema chukua zote. Nikamwambia nipe dawa ya malaria mimi niondoke.